Nimeamini mimi Mungu wangu anaweza. Maishani mwangu nimeona anatenda, Mungu wangu anaweza. Nimeamini mimi Mungu wangu anaweza. Wakati ule wa Farao ulikuwa wa shida, wakati ule wa Farao ulikuwa wa dhiki. Hata alipozaliwa Musa alikuwa kwa shida, hata alipozaliwa Musa alikuwa kwa shida. Mpango wa Mungu hauwezi zuilika, mpango wa Baba hauwezi zuilika. Kusudi la Mungu lilitimia kwa Musa, kusudi la Mungu lilitimia kwa Musa. Farao alitoa amri watoto wauawe, Farao alitoa amri watoto wauawe, lakini cha ajabu Musa kalelewa kwake, lakini cha ajabu Musa kalelewa kwake. Wakati wa Mungu ulipofika, wakati wa Baba ulipofika, huyo huyo Musa kawa kiongozi, huyo huyo Musa kawa kiongozi, akawaongoza Wanaisraeli, akawaongoza Wanaisraeli. Mbele yake Farao aliuawa, mbele yake bahari iligawanyika. Kwa fimbo yake Musa mwamba ulitoa maji, kwa fimbo yake Musa mwamba ulitoa maji. Huyu Mungu wetu yeye ni wa upendo, huyu Mungu wetu yeye ni wa upendo. Nimeamini mimi, nimekubali mimi, nimeamini mimi, nimekubali mimi. Nimeamini mimi, Mungu wangu anaweza. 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 Kuumba aliumba yeye, kwani yeye anaweza. Nimeamini mimi, Mungu wangu anaweza. Matendo yake ni makuu mno, kwani Mungu anaweza. Nimeamini mimi, Mungu wangu anaweza. Maishani mwangu nimeona anatenda, Mungu wangu anaweza. Nimeamini mimi, Mungu wangu anaweza. Unapoandaliwa wewe usikate tamaa, unapotengenezwa wewe usikate tamaa. Wako wengi watainuka na maneno yao machafu, wako wengi watainuka na maneno yao machafu, wakitamani waone anguko lako, wakitamani waone wewe ukishindwa. Ukisoma neno la Mungu, Paulo aliandaliwa. Ukisoma neno la Mungu, Petro aliandaliwa. Mtume Paulo ndugu aliandaliwa. Mtume Filipo naye aliandaliwa. Wakati wa Herode alitoa amri, wakati wa Herode alitoa amri, watoto wote wa kiume ndugu wauawe, watoto wote wa kiume ndugu wauawe. Malaika wa Bwana akasema na Yusufu, mbebe mtoto wako mpeleke Misri, mbebe mtoto wako mpeleke Misri. Yesu akalelewa kule Misri, Yesu akalelewa kule Misri. Baada ya kifo cha Herode, Yesu